Haya, asante sana Mr. Speaker. Kaje hapa. Asante sana Mr. Speaker kwa kunipea hii nafasi. Jinsi ambayo tunaona deputy wetu ya Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, sasa hivi Rigathi Gachagua anazungushwa huku na kule. Tunajua wakati 1979 wakati Rigathi Gachagua alianza kazi yake ya DO hadi saa hizi 2024 akiwa kwa serikali. Rigathi Gachagua anajua saa hizi penye ako analia tu mtu mmoja, Moi angekuwa angeteswa hivi. Moi angekuwa Rigathi Gachagua saa hii angefanyiwa vitu zinafanyiwa saa hizi. Hii Kenya kama huna mzazi, kama we ni orphan, unazungusha venye wewe unataka. William Samoei Ruto, umeamua kutesa Gachagua juu hana wazazi. Wazazi haimaanishi kitu kwa hii dunia. Hii Kenya kama we ni orphan, hakuna mahali unaweza enda. Unapewa kazi, unafutwa kazi. Gachagua sasa hiyo anaonekana hana connection. Wakati watu walikuwa na vote, alikuwa na connection namba ngapi? Namba 1. Sasa hivi Gachagua hana wazazi. Lakini Mungu aliye juu mbinguni pia, saa nyingine Mungu anafaa kuwa Mungu wa haki. Mungu Gachagua amesimama na Ruto hadi dakika ya mwisho. Sasa hivi unataka kukubali Gachagua aende nyumbani na we Mungu unaona, bado hujaongea. Kama wewe ni Mungu wa ukweli unaona kenye inafanyika Kenya. Kati ya Ruto na Gachagua, unafaa ujue nani mbaya kati yao. Sasa hizi Gachagua anapelekwa court, Gachagua anashika maloya. Huyu Gachagua mmoja ndiye alikuwa na kampeni na William Samoei Ruto akiwa juu ya magari. Wakati ya kampeni Gachagua alikuwa mzuri. Sasa hizi Mudavadi ndio mzuri. Mudavadi ndio ametoka kwa Ruto. Gachagua ametupwa nje. Saa zingine inafaa tuambie Mungu ukweli, ona kenye inafanyika. Wacha kunyamaza. Mungu jibu ombi. Na kama unataka Gachagua aende, pia Ruto tu aende tu. Gachagua asiende peke yake. Hakuna haja Gachagua aende na Ruto anabaki. Na Mungu kama wewe ni Mungu wa ukweli, wacha kuweka kijana wa mtu na stress. Gachagua kuna stress hii. Gachagua lali, hajai lala sasa hii for 38 days. Akizungushwa. 38 days kijana wa mtu, kijana wa mlima hajai lala. Watu wawili wamedharauliwa kwa hii dunia. Kama wewe ni mtoto wamekuja na yeye na mamoja. Mtoto wamekuja na yeye na mtoto hawana wazazi. Hawana mahali pa kuweka kichwa. So, sasa hivi watu wa mlima wanasema Gachagua ni mtoto wa Moi. Mko na evidence? Ati wewe si mtu wa mlima, wewe ni mtu wa Moi. Rudi, rudi, rudi kwa kina Ruto. So Ruto ameweka brother yake amekuwa deputy. Kenya inaongozwa na Wakale wawili. President Mkale, deputy Mkale. Kwani leo umegundua? Ndio Ruto amegundua deputy wake anatoka kwao. Saa hizi watu wa mlima wanasema ma MPs wakivote, wewe Gachagua wewe si wetu. Rudi kwa kina Ruto, wewe ni mtu wa Rift Valley. Anafukuzwa. Unafanana na Moi. Sasa hii Wakale wameweka nani? Picha ya Moi, picha na Gachagua. Hatukatai ni mphotocopy. Mnaweza fanana tu mtu kibahati mbaya. Gachagua anafanana na Moi kibahati mbaya. Gachagua si mtoto wa Moi. Gachagua ni mtoto wa mlima. Hii Kenya tukiwa na haki kila mtu apewe haki yake. Na kama hii mtoto wa Moi basi aende apewe shamba kwa kina Moi. Sisi tunasema watu wa mlima, hii wembe ambayo sasa hivi mnakata. Mnasema kata keka kata, kata Gachagua aende, kata kata. Mtalia. Mtangoja kuona president kutoka hapo mlima. Na mkiona hiyo 3024.
Hiyo ni furaha yetu.
3024.
Wamekaa kwa serikali 35 years.
3024 tangu rais iende nirudi Central.
35.
Watu wa Central mtalia. Mtalia.
Sasa inafaa tuvute kamba ikienda nyumbani.
Kama MPs washavota aende na senators naye, senators watavota haraka sana.
Hapa Gachagua.
Gachagua na ataenda. Na Gachagua akienda, mjiulize nani anatoka tena Central.
Nataka waketi challenge ni
Gachagua naye sasa anaenda. Akienda mnafaa mjiulize Central mnatoa nani?
wote wanaungana hivi.
Ndindi Nyoro, wana mtu kama Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro anaweza kuwa rais kutoka Central. Ichung'wah anaweza kuwa rais kutoka Central.
Raila kanyaga hao kabisa.
Watu wa Central wamebaki ni nani sasa?
Vunja pembe. Vunja mbavu.
Na watu wa mlima kama mjui.
Wamebaki na William Kabogo.
Huyu Raila mwenye mlikuwa mnataka kuua ndio sasa amekubali kuwaua. Hamtaona jera hiyo rais.
Ijao!
Mlima imepigwa radi.
Mlima imetobolewa.
Ile gari ya Raila ambaye mlipiga risasi 17. Hiyo gari risasi 17 imerudi Gilgil, imerudi mlima.
Tumetoboa. Tumetoboa mlima. Imetoboa mlima.
Yaani back to the sender.
Raila alivaa bulletproof. Umegonga risasi inaenda mlima.
Back to the center.
Back to the center. Mlima lazima tutoboe.
Raila Amolo Odinga, wewe kama baba, baba wa dunia mzima, baba ya Central, baba ya Nyanza, baba ya Western, baba ya kila mahali.
Bana. Jama
Wakati unafanya maneno zako, wamefukuza Gachagua, wasirudi kwa uongozi.
Engineer.
Gachagua akienda watu wa mlima, mwende nao.
Enigma.
Enigma.
Gachagua akienda, sisi tuko tayari kujenga kwa nyumba zetu, tukae kwa nyumba zetu, mkae kwa nyumba zenu.
Wanapatia Gachagua vitu bwana.
Gachagua akienda, sasa hivi tumeshachukua loan, tumeuza airport, tunanunua gari zetu, tunapanda gari zetu.
Alafu
Airport ishauzwa. Ruto tunakuomba watu wa Nyanza na Western kuenda hizi side, nunulia nao gari yao sasa. Tumechoka na Wakikuyu basi.
Mlima tunatoboa, ona.
Kama waoni mbele, tumechoka nao.
Hey.
Gachagua akienda hapa Jacaranda, nyumba ijengwe tu. Watu wa Central Rift Valley hapa wakale tu, watu wa Jaluo wakae hawaishi hapa Jacaranda.
Utakuwa na stadium.
Jua Wakikuyu hao watu wa Central hawaoni mbele. Tunawasaidia, mnafukuza Gachagua.
Eh, wao ndio
Gachagua wewe enda tu.
Hapa kienda maandamano anaharibu biashara.
Juu hata ukipata hii Nairobi wenye wanaishi kwa two bedroom ni Wajaluo na Waluhya na wakale tu.
Sina ukweli.
Wakikuyu wanakaa kwa mabati wanaendesha gari kubwa kubwa. Juu hawaoni mbele, Mr. Speaker, mimi namaliza nikisema mimi sina ubaya. Saa hizi watu wa Central wameamua kupeleka kijana yao nyumbani, Gachagua wanaenda nyumbani. Nyinyi pia mjue hii kiti ya urais, mkiona tena hii kiti ya urais, Mungu akirudi.
Nani
Asanteni sana. Rais.
Kijao!
Mlima imepigwa radi.
Mlima imetobolewa.
Ile gari ya Raila ambaye mlipiga risasi 17, hiyo gari risasi 17 imerudi Gilgil, imerudi
Tumetoboa. Tumetoboa mlima. Imetoboa mlima.
Yaani back to the center.
Mlima. Raila alivaa bulletproof. Umegonga risasi inaenda mlima.
Back to the center.
Back to the center. Mlima lazima tutoboe.
Raila Amolo Odinga, wewe kama baba, baba wa dunia mzima, baba ya Central, baba ya Nyanza, baba ya Western, baba ya kila mahali.
Bana. Jama
Wakati unafanya maneno zako, wamefukuza Gachagua, wasirudi kwa uongozi.
Engineer.
Gachagua akienda watu wa mlima, mwende nao.
Enigma.
Enigma.
Gachagua akienda, sisi tuko tayari kujenga kwa nyumba zetu, tukae kwa nyumba zetu, mkae kwa nyumba zenu.
Wanapatia Gachagua vitu bwana.
Gachagua akienda, sasa hivi tumeshachukua loan, tumeuza airport, tunanunua gari zetu, tunapanda gari zetu.
Alafu
Airport ishauzwa. Ruto tunakuomba watu wa Nyanza na Western kuenda hizi side, nunulia nao gari yao sasa. Tumechoka na Wakikuyu basi.
Mlima tunatoboa, ona.
Kama waoni mbele, tumechoka nao.
Hey.
Gachagua akienda hapa Jacaranda, nyumba ijengwe tu. Watu wa Central Rift Valley hapa wakale tu, watu wa Jaluo wakae hawaishi hapa Jacaranda.
Utakuwa na stadium.
Jua Wakikuyu hao watu wa Central hawaoni mbele. Tunawasaidia, mnafukuza Gachagua.
Eh, wao ndio
Gachagua wewe enda tu.
Hapa kienda maandamano anaharibu biashara.
Juu hata ukipata hii Nairobi wenye wanaishi kwa two bedroom ni Wajaluo na Waluhya na wakale tu.
Sina ukweli.
Wakikuyu wanakaa kwa mabati wanaendesha gari kubwa kubwa. Juu hawaoni mbele, Mr. Speaker, mimi namaliza nikisema mimi sina ubaya. Saa hizi watu wa Central wameamua kupeleka kijana yao nyumbani, Gachagua wanaenda nyumbani. Nyinyi pia mjue hii kiti ya urais, mkiona tena hii kiti ya urais, Mungu akirudi.
Nani
Asanteni sana.